Mahakama Kuu Kanda ya Arusha leo Machi 3, 2017 imemwachia kwa dhamana mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo baada ya kupitia hoja za pande zote mbili zilizowasilishwa mahakamani hapo leo na kuamua kuzitupilia mbali hoja za upande wa serikali za kumnyima dhamana, huku ikishangazwa na hatua ya Lema kukosa dhamana hadi wakati huo. Lema ameachiwa kwa dhamana yenye masharti ya wadhamini wawili wanaoaminika pamoja na kusaini bondi ya shilingi milioni 1, ambapo nje ya mahakama Lema ametoa shukrani zake kwa wote waliohusika na kubainisha kwamba serikali haikuwa na nia njema na yeye, lakini yeye pia amesimama na kumwachia Mungu.
Machache sana ya kuongea. Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jamhuri ilikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikusudia mema kwetu. Amen. Na vile vile namshukuru sana mke wangu. Kama ningepata fursa ya kuoa tena ningemuoa yeye. Na namshukuru sana familia yangu, mawakili wangu, viongozi wangu wa chama wa ngazi za kitaifa walioko hapa leo. Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa huo waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi. Na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza, akaniambia, baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza? Naomba nikamuone kwanza yeye. Naomba nikamshukuru kwanza Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na wanachama wote.